Habari gani Mwanakewe TV, kama ni mara yako ya kwanza, tafadhali subscribe na turn on notification. Karibu katika ulimwengu wa siasa. Jina langu ni D wa Kewe TV. Maria Sarungi huyu ni mwanaharakati maarufu kutoka hapa nchini Tanzania, lakini anaishi pale Nairobi, Kenya. Maria Sarungi amezidi kupigilia msumali kwa kile ambacho alizungumza siku ya jana Humphrey Polepole katika mtandao wa Facebook pamoja na mtandao wa TikTok akiwa live akizungumzia namna Rostam Azizi anavyo ingia mikataba mibovu na serikali au kwa ajili ya kuchimba makaa ya mawe pamoja na madini. Na nukuu kile ambacho ameandika Maria Sarungi katika mtandao wa Twitter. Nawakumbusha wanamtandao wapo hadi upinzani. Rostam amefadhili vyama vingi vya upinzani, tunaowajua tunajua, tumehifadhi mengi, lakini in short always linki ni kiongozi mmoja wa chama husika ambaye anakuwa mwanamtandao au na ana save the interest of this network. Wanachama wa kawaida hata hawajui maskini. Sasa kwa mujibu wa Polepole, mtandao ndo iko kazini kupitia amtagi hapo Amkeni hashtag tutaelewana tu. Hayo ni maneno ambayo Maria Sarungi ameandika katika mtandao wa Twitter. Anasema Rostam Azizi kumbe alikuwa anafadhili hadi vyama vya upinzani hasa kwa viongozi, ndio maana wanamtandao wapo hadi vyama vya upinzani na hawawezi kuzungumza lolote kuhusu makaa ya mawe kwa sababu Rostam Aziz anafadhili vyama vya upinzani. Una maoni gani Mwanakewe TV? Na ningependa utoe maoni yako hapo katika sehemu ya comment section kwa hichi ambacho amezungumza Maria Sarungi kwamba Rostam Aziz amekuwa akifadhili hadi upinzani, ndio maana wahuni wapo hadi vyama vya upinzani. Una maoni gani hapo? Shusha eneo la maoni yako katika eneo la comment section, lakini pia unaweza ukasubscribe kama ni mara yako ya kwanza kabisa kuungana nami katika ulimwengu wa siasa. Bye bye.